Anakuambia unga imeisha aje? Yaani unakula sana sijui nini. Akinunua
Anakwambia tunakula sana.
Wewe. Ati nakula sana, hata sikulangi mtu unashinda hivyo. Pesa yenye amekuachia kama ni kaso.
Anita, umeweza kucheka.
Mnafanya
Anita, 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 Anita. Anita, wacha kucheka.
Mnafanya chakula. Mnafanya chakula.
Ati nini? Eh? Jamaa amesononeka jamani, anaumia, amesononeka.
Do.
Eh?
Hebu niambie.
Haya, Anita. Victor anasema tangu ondoke 3-4 days ago hata akuli.
Yes. Yes.
Kwa nini umetoka nyumbani jamani, Anita?
Kwa nini hakuli?
Kwa sababu amezoea wewe kumtayarishia chakula na kila kitu. Eh?
Ai, huyo anaweza kosa kukula.
Eh. Eh? Victor.
Yaani mnanifurahisha sana.
Victor,
Eh.
ongea na bibi yako tafadhali.
Hello. Hello.
Wewe hapa na wewe na usinifurahishe. Ni nini mbaya na wewe?
Ama nakupigia simu haushiki. Nimekupigia simu usiku yote haushiki. Sana shida ni gani?
Sisiki simu, hata mimi nilikuwa nadhania huwezi nipigia simu. Vitu zenye ulikuwa unanifanyia, yaani hata nadhania huwezi nipigia simu. Si nilikukataza usinipigie simu.
Sasa hiyo ni kuniambia. Hivi ndio unaona nimepeleka Radio Jambo ndio ni yaani nasikia tu
Umepeleka redio jambo inisaidie na nini sasa? Inisaidie na nini?
Eh?
Inirudishe kwa nyumba?
Eh?
Ama nini tabia ndo zitaisha?
Sasa tabia gani?
Wewe umeniwekea mambo yenye hata sifanyi. Unaweza oa mwanamke mwenye asiongee na mtu, asisalamie hata mtu wa ploti, asitoke nje ya ploti, asinunue kitu. Hiyo ni nini? Hii miaka yangu sio kuniwekea masharti kama hiyo. Nilipita. Mimi nilikuwa nadhania nimeoleka, kumbe sijaoleka. Mimi sitaki mwanaume wa kuniwekea masharti. Nataka mwanaume wa kuniweka free, ajue mimi ni pipi yake.
Oh, kwa hivyo Anita,
Nilikuwa nimeamua kuoleka, unaona, nilikuwa nimeamua kuoleka, lakini niliokota no, si kuokota Yesu. Sasa wachane na maisha yangu, mimi niishi.
Okay, Anita.
Unasikia?
Hebu ngoja kidogo.
Eh?
Anita, unasema huyu jamaa anakuwekea vikwazo nyingi.
Ananiwekea vikwazo vingi hata yenye sifanyi.
Yaani anataka akuchunge, yani anakuchunga.
Ananichunga, unaona, bila alinipata nilikuwa job. Sasa nikitoka job natoka kwa wanaume, nikitoka job nikitoka kwa wanaume. Lakini mimi nilikuwa nataka ndoa mpaka nikaacha job.
Ukaacha kazi ndio uingie kwa ndoa.
Ndio nikae sasa kwa nyumba. Nimekaa kwa nyumba tena ananiambia, yaani ukiongea tu na jirani ati unashindanga hapa na jirani, sijui mnaongeanga nini, sijui nini. Sasa mimi nimeondoka, kuna mtu anamwambianga hata nikitoka nje kuchukua maziwa aliweka hapo mama wa hizo nyumba, unaona?
Yaani ameweka mpaka wamama wa kwa ploti wa kuchunge, wa kuangalie.
Nikitoka mama wa hiyo ploti. Nikitoka tu hata nje kununua hata tu ndizi kwa nini, anampigia simu. Sasa mimi namuuliza, anakupigia simu akikwambia mimi natoka lodging ama natoka wapi? Inafaa mtu akwambie nimekutana na bibi yako alikuwa ameenda mahali fulani, si kwa barabara penye mnaishi. Hivyo tu ukimjibu hivyo unakula makofi.
Anakupiga.
Ninakula makofi mpaka hata kichwa changu imechanganyikiwa. Hata saa hizi siwezi fanya kazi. Mimi nafanya kazi za hoteli, nitarudishia mtu chenji yenye hata ina. Nimechoka na kupifwa.
Inakosa. Wa okay.
Na ukimuuliza umenipikia nini?
Mm. Mm.
Hadi sasa sijui nini, unatembea vibaya, sijui uko na mdomo, na umeuliza tu mtu vizuri. Ani huyo mwenye amekuambia basi umlete aongee vizuri, ameniona wapi?
Mm. Mm.
Ananichapa. Ukimwambia tu kitu kama hiyo anakuchapa.
We okay, Victor.
Eh.
Inafika mahali sasa, unaona kama hii chakula, si ananunua unga mfuko mmoja,
Yeah, yes, Anita. Mm. Mm. Mm.
hiyo unga inafaa sasa mi napika, sipiki ukali mingi, tunakula mara nne, unaona.
Mara nne kwa siku.
Ukimwambia unga imeisha, anakuambia unga imeisha aje?
Mm.
Yaani unakula sana, sijui nini.
Mm.
Akinunua mafuta
Anakwambia tunakula sana.
wewe ati.